Wa ODM tumekuona pale Mombasa na spika wa kaunti ya Mombasa na gavana pia wa Siaya. Je, umehama kukuwa chama wa rais, chawa wa rais ama umeingia vipi?
Nafasi ya chawa rais haitachukuliwa mpaka siku ni Yesu Kristo atarudi. Ni nafasi ambayo ni maalum ambao niko nayo na hakutaikuweko na mwingine. I am loyal to the President of the Republic of Kenya because mimi namsupport, lakini haimaanishi kwa vyovyote vile siwezi kukua na mandugu zangu, kwa sababu at the end of the day Jitume Nation is about young people from different political divide. Governor wa Siaya ni rafiki yangu, mbona mimi nikuwe natangaza amani na nisikose kuongea naye? Raila Amolo Odinga ni baba yetu. Mimi ni Mjaluo, unajua vizuri sana. Unanipata mwanangu? Lazima ni respect elders. He is my father. I have to respect elders. Aroro One ni rafiki yangu. Aroro nani? Aroro One. So I don't care nikuwe huku ama nikuwe huku. So inamaanisha nikikaa na watu wa huku inamaanisha kwamba mimi niko kwa mrengo wa huku. Na for your information, niko kwa corporate side, sitaki kuongea siasa. Mimi niko na watu wote wa hii nchi, vijana wote wa hii nchi, uwe ODM, uwe Hustler Nation, tunasonga mbele kwa sababu sisi tunataka kurudisha nchi kwa pamoja kupitia platform inaitwa Jitume Nation, kuambia vijana kwamba it's not about politics, it's about kujituma, kufanya kazi. If you don't work, nobody will recognize you. Mimi nilikuwa na marafiki wengi ambao ni magovernors. Hii Kenya kuna nyinyi wote vile mmesimama hapa, kuna mtu mwenye anashinda na marafiki governors. Half of the MPs wengine wao hata tumekuwa nao, tumepiga nao sherehe, tumepiga nao kombi, wengi tuko nao, but hawajanisaidia kwa vyovyote. Unapatia point? They have never helped me. Hawajai. Walikuwa MPs wakuchukua simu, na wakichukua simu, kuja sana tukunywe chai, kuja tukule ugali, kuja tukunywe chai. Mimi ni ndege, nitachukua chakula nene nitapikia watoto wangu baada nimekula hiyo chakula. But ni realize kitu moja, mtu aliniambia kwamba lazima ujitume, ufanye kazi, ucreate value. Leo hii hao ndo watanitafuta hao waambie watanifanya nini? Kwa sababu wasipopata kitu nimesema nao ni MPs, nita make sure kila constituency iko na wasanii. Kila constituency iko na nini?
Wasanii.
Hii online media hii ndio imenijenga hii. Nitaweka fitina hapa, nitaweka fitina kila kona, watapoteza seats zao.
CassyPool, mimi naitwa Muna Shwai natoka Channel 7 News TV. Kwanza nakupa hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya kwa sababu wako watu wachache sana wanajitolea hivyo kupambania muziki, kupambania tasnia kama hizo unazopambana wewe na vitu kama hizo.
Asante Muna. Asante Muna.
Natamani kufahamu vitu viwili. Kwanza kuhusiana na wasanii ambao wewe unawapambania. Je, wao utayari wao kuungana na wewe katika mapambano hayo? Lakini pili, nafasi ya mwanamke katika muziki. Tunaona baadhi ya nchi wana take over wasanii, msanii kama Zuchu Afrika anakimbiza namba kama hivyo, lakini hapa Kenya wasanii wanawake naona kama kuna kulalalala kidogo. Umejipanga vipi kuwainua hawa wasanii wanawake?
Kwanza mimi sitafanya kazi ama sitetei wasanii waliovuma. I don't work, sifanyi na kazi na wasanii waliovuma. Wao walishamaliza nafasi yao wakaenda, na wao vile walifurahia industry walienda. Mimi nafanya na upcoming artist, wale ambao wanatoka chini. Kuna msanii wa kike ambaye anaitwa Felana, mnamfahamu vizuri sana, kafanya ngoma kubwa sana inaitwa Sababisha, na sasa hivi vile tunaongea na wewe sasa hivi Tanzania kuna vile ameanza kupenya, nijua namkanyagia tu. So vita itafungua huko, wachezo wao si tucheze huko kwao, kama wataki wakae. Yote tano tisa ni ya kwamba ninapigania wasanii ambao ni upcoming. I'm not interested na wale wasanii ambao wameshakuwa tayari. Siko interested na wale wasanii uliona wako pale sijui pale kwa festival wanaongea. Huwezi kuwa miaka 23 bado unashuka nywele na umekuwa kwa industry. Nenda kanyoe nywele uko mtu mzima bwana. Chokumbavu. Napigania wasanii ambao wanajua shida ya wasanii ambao wanakuja. Wale wasanii walitangulia tunawapea eko, tunawashukuru sana, lakini tunawaambia mnafanya nini kuhusu kufufua tasnia ya muziki? Mumeingia comfort zone kwa sababu marafiki zenu tayari wako kwa siasa, wanafanya siasa, wanawaitia madili left, right and center. Yule mwenye anatoka chini, unafanya nini kama msanii ambao ni legend? Ukienda ukuangalie huyu jamaa anaitwa Snoop Doggy Dogg ama wakina nani, wakina Dr. Dre, wamementa wasanii ambao wametoka. Hawa wasanii wetu wanataka kukua kwa nafasi miaka nenda miaka rudi. So nafanya kazi na upcoming artist. Kila constituency iko na artist, kila nyumba iko na msanii. Revolution kubwa sana Muna, mtoto Muna, revolution kubwa mwanangu, revolution kubwa.
Hongera, hongera. Hongera sana.
Asante.
CassyPool, labda tukimalizia, na fununu zinasema kwamba wewe utawania kiti cha ugavana Nairobi ikija mwaka 2027.
Wengine wanasema kwamba umeangukia michongo zaidi ya kuwekeza, lakini hapo hapo kuna jamaa ambaye ametumwa na KRG anasema kwamba wewe ni maskini hohehahe. Je, michongo ipo ama inakuwaje?
Naweza kurudia kwa kusema kwamba yule jamaa ametumwa na KRG The Don ni mtu ambaye anatafuta clout na atapata, kwa sababu siku zote unawacha madogo wanakuwa chini yako. Ya, ananipenda sana yule, ni fan wangu chini ya maji, mwanangu ananipenda sana na hatuwezi kumwongelea kwa sababu siku zote kijana mdogo akijituma ajitume tu. Tunamwombea kila laheri apenye kwa maisha. Nitakuwa governor wa Nairobi 2027. Mpende msipende, mchukue kura msichukue kura, ninakuwa governor wa Nairobi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambaye amenifikisha hapa na mapenzi yenu nyinyi kama online media ambao mmechangia pakubwa sana kiwango cha mimi nimefika. I will be the next governor of Nairobi. Ninataka kumalizia kwa kusema ya kwamba kwa hiyo mswada ya gavana ni ya kwamba ni muda tu, na muda ndo msema kweli. Mkiona gavana wa Nairobi, mwambie CASSYPOOL anasema ya kwamba 2027 atakuwa gavana wa Nairobi kwa mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Anafanya kazi nzuri, tunampenda, tunamwombea kila laheri. Supportini government ya Sakaja, ya county government, na mkimsupport akifanya kazi nitachukulia kutoka pale kwake. So yote tano tisa, mwanangu, unaongea na waiting governor wa Nairobi. Ukipenda niite His Excellency, ukipenda niite mzee wa Mtulingi.
CASSYPOOL,
Unyama mwingi.
Unyama mwingi mwanangu.
Watu wanasema ndio ni rahisi mtu kusema unapambania wasanii, lakini kwa upande fulani pia unajitengenezea upande wako. So, tuseme wale wabunge ambao wanaweka shinikizo wafanye mabadiliko, wakikuchukua kuweke mfukoni itakuwa vipi? Utaendelea na vita ama itakuwa kama wao wakiwa na waahidi wa wapiga kura?
Dogo, kiwango yenye nimefika mwanangu, sijatengeneza chochote kwa hii movement ambayo nimefanya. Tumekuwa na nyinyi, sijafungua YouTube ambao mnasema nakwanga naingisha michongo ama naingisha hela. Siko kwenye hii harakati kwa sababu nataka hela, niko kwenye hii harakati kwa sababu mimi ni mzazi mwanangu. Niko na watoto ambao kesho watataka kuwa wasanii, nitakuwa na wajukuu ambao watataka kukua wasanii. Nisipofanya mambo ambao ni sawa sasa hivi, nitakuwa namalizia wale watoto wangu ambao wanakuja. Safari ya mbali naanza na steps kidogo, tumeanzisha mwanangu. Mimi sina shida ya hela ya kukula, wala sina shida ya watoto wangu kwenda shule. Hakuna mtu ambaye anaweza nionga. Niko kufanya kazi kwa sababu ninapenda watoto wangu wakue na mazingira ambayo inafaa. Siku moja wakitaka kuwa wasanii wa hii nchi watapata bila kupitia hali ngumu. So kuhusu hela, kuhusu nini, nina hela zangu kidogo, nashukuru alhamdulillah. Mungu ni mwema kila siku. Yes mwanangu.
Asante.
CASSYPOOL, nikuulize,
Swali la mwisho kwa CASSYPOOL.
Ulizeni maswali, niko tayari kujibu.
Swali langu ni hili, umesema 2027 unataka kuwa gavana. Ni nini unahisi Sakaja hajakifanya unataka kukileta kama wewe CASSYPOOL?
Siongei siasa mwanangu, nimeshakwambia nataka kuwa gavana 2027. Niko kwenye michongo ambapo sasa hivi napata endorsement kubwa na wameniambia niepuke kitu inaitwa siasa. So siwezi kuongea kuhusu siasa, lakini kaa ukijua, ukienda kulala, ukikaa pale nyumbani, jua CASSYPOOL atakuwa na wania kiti cha ugavana 2027 na nitakuwa na running mate kutoka kwa jamii ya Kisomali ambao ni msichana chini ya miaka 25 ambaye ako na masters, na nitamleta akuwe kama running mate wangu kwenye hii county ya Nairobi. Kuna swali lingine?
CASSYPOOL, nikuulize, unaona kama kuna tofauti kwa tasnia ya muziki sahi, si kama zile enzi za kitambo za kina Prezzo?
Kabla sijajibu hiyo swali, ningependa wale wenye wanaongea nyuma wanyamaze kwa sababu ni very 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 sensitive question I'm about to answer. Back in the days, CMB Prezzo.